Yo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Shahib Rashidi Emedi. Kwa majina yangu ya usanii naitwa Shay Master Kobe Boy from Green City Mbeya, East Africa na dunia kiujumla. Mpaka sasa na ngoma takriban 10 na zaidi, lakini ngoma ambazo nimeziachia zinafika 4 na kuendelea. Ngoma yangu mpya inaitwa Katoto. Nimefanya Mbeya kwa Master Grant pale wa Dutch Music, lakini mastering na mixing imekuja kufanyika Dar es Salaam kwa Sajo Beats. Kwanza kabisa ni nakumbuka kwanza nilikuwa nipo katika majeruhi, kwa hiyo wakati naandika nilikuwa kwanza nipo kitandani, alafu beat ilivyokuja nikamwambia Master Beat, Master Grant, bwana hii kitu ni nzuri, lakini nahitaji kufanya kitu kizuri zaidi nikija studio. Lakini changamoto niliyoipata zaidi zaidi nakumbuka ni kuhamishwa kwa data. Nilivyofanya kule kuja kuleta huku kuna vitu vilikuwa vimemiss. Kwa hiyo nikaja nikatumiwa full package, natumai ngoma ikatoka. Katoto tunamzungumzia mwanamke tu ambaye anasifiwa the way alivyo, ni mzuri hivyo. Melody chini, ni nyimbo kwanza nzuri, ina melody nzuri na hata mimi niipenda kwa sababu mara mwisho nilikuwa nawasiliana na Jay Melody nikamwambia hii ngoma bwana nahitaji kufanyia kitu. Kwa hiyo mpaka saizi kuna kitu ambacho nakiandaa kwa ajili ya Jay Melody na ngoma yake inaitwa Chini. Kwanza kabisa nikimzungumzia Mesen Selekta ni mtu ambaye namheshimu sana, ni mtu ambaye yani ana, yani ni kwanza kabisa ni mtu ambaye namheshimu, lakini ana vitu vingi sana naweza nikamzungumzia nisimalize, lakini nidhamu yake, upole wake, heshima ambayo anayo anatupa sisi watu ambao ndo kwanza tunaanza kwenye muziki. Kwa hiyo mi kwangu ni kama dad kwa sababu ananipa ushauri, ana vitu vingi ambavyo naweza nikamzungumzia, lakini kubwa zaidi ni kwamba jinsi ambavyo ananiendo Shay Master, ananipa nguvu niweze kufanya kazi kwa bidii ili mambo mengine yaweze kuendelea. Sekta nikutana naye Mbeya, alikuja kwenye show yake, so nilipata nafasi ya kuonana naye. Nilikuwa na meneja yangu Tupa, kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vimeendelea endelea. Hata kwenye ngoma ya Katoto nakumbuka aliipenda na akaniambia ibidi nifanye nao niweze kuifanya kazi. So kuna vitu vingine tu vikawa vimeingiliana vingiliana, lakini hatukuweza kufanya chochote. Message ambayo ikiingia kwenye simu yangu siwezi kujibu. Zipo nyingi. Zipo nyingi sana kwa sababu kuna message inakuja labda inakwambia tufanye maandamano. Siwezi kuzungumzia kwamba naweza nikamuiga au nisimuige kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wake. Na mimi pia ni huwa namfuatilia na ameni-inspire kidogo tangu ambapo mimi nimeanza na yeye ameanza. Kuna vitu ambavyo naweza nikaa navichukua vizuri na muachia vibaya ili na mimi niweze kukua katika nafasi yangu ambayo niliyopo. Da. Sijajua lakini sijawahi kuwa naye. Naona raha. Kwanza mazingira niloshutia ni kwetu kabisa kijijini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tu huwa nikiviona kwenye video tu nafurahia, alafu pia movement ambazo tulikutana nazo wakati tunashoot. Kwamba Shay Master ni mpole. Wasanii wapo wengi sana. Kwanza kabisa Mesen. Kupata collab kwa Mesen Itakuwa poa zaidi kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ambaye yupo kwenye akili yangu. Lakini wasanii wengi sana, wengi sana. Nikiwataja mwisho wa siku nitaonekana nipo kwenye makundi, si unajua? Yeah. Kikubwa hela. Yeah. Tukikaa nao mezani tutaweza kufanya kazi, lakini nikisema huku sitakuwa sawa. Katoto ni moto moto, ka cutie cute, kanajua mapocho pocho, vita na kashuti. Katoto ni moto moto, ka cutie cute, kanajua mapocho pocho, vita na kashuti. Yeah. Kwanza kabisa nachoomba kuambia ni kwamba wanipokee, wanisupport, pia wanipende kwa sababu nahitaji support yao kubwa ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu mimi pia nawategemea wao. Yeah.